Nanga, Nanga.
Oh, mzee vipi?
Sema kama unatabasamu unacheza cheza mwenyewe, nini shida?
Eh?
Nini shida? Mbona hivi? Alafu mbona umekaa huku kibarazani baada ya kwenda kulala ndani?
Yaani mwanangu. Bwana, yaani nimekaa hapa nijiangushe tu dakika moja. Lakini naona kama amekuja amekuwa serious sana.
Nini?
Au hapa nimekaa si naota, si wafanyaje? Oya. Yaani niko uwanjani hivi watu wana vibe, watu wanalewa, watu wanakula, watu wanacheza. Yaani mwanangu watu wamependeza, ujue sielewi. Yaani da. Ndoto zingine hizi rafiki yangu hizi. Hata zina maana gani?
Nadhani unachoanza kukiota wewe sasa hivi.
Eh.
Hilo ni swala la ndoa tu, kwa sababu kama watu wapo wanacheza wanafurahi, na maana wewe muda sio mrefu utaoa ndugu yangu.
Ah we, mimi sina akili ya kipumbavu kama hiyo wewe. We. Mimi ndo kwanza mwezi wenyewe wa kwanza hata mshahara sijapata toka nianze kufanya kazi, alafu uje kuniambia nioe mimi chizi. Wanao waenda azimu. Mimi kaka, hiyo akili sina na haiwezi kaja ikatokea. Tafsiri ya kuoa ni kwamba umetafuta hela zimekuwa nyingi, unamtafuta jambazi aje kupunguza hela zako, akitosheka azae jambazi mwenzie watumie hela zako, mwisho wa siku wewe ufe. Mimi nataka hayo mambo hayo.
Lakini mbona ndoa tafsiri yake sio hiyo? Kwa sababu
Hakuna, hiyo ndo tafsiri yake, kwa sababu wewe ukioa utatafuta wewe hela, utalipa wewe vitu vyote, alafu utakayemuoa anakuja kutumia hela zako, akizaa mtoto anatumia hela zako, wewe lini utatumia hela zao zaidi ya kufa? Sioi kaka.
mwanamke ni msaidizi kaka.
Bwana msaidizi wa nini zaidi ya kutumia hela za mwanaume? Wewe ushakuona wapi mwanamke hela yake inatumika? Ushakuona wapi? Mimi sioi kaka. Vipi? Shemeji amepika ugali?
Wewe shetani kweli. Wewe shetani kweli.
Sasa nisikilize kwa makini.
Ugali tayari? Eh.
Ungeoa sasa na wewe ili mwanamke wako akupikie, si ndio?
Mimi nimemzungumza shemeji, wewe si wewe yule wa kwako mzungu.
Na kwangu mzungu. Kwa sababu unasema waliooa wote ni machizi.
Eh. Kwani ugali na samaki au na nini?
Nanga. Kuanzia leo hautakula kitu chochote kile ambacho amekipika mwanamke wangu. Yaani hutakula chochote. Utakuwa unaenda kula gengeni, utakuja kulala.
Nilijua tu. Watu mlooa wote mna roho mbaya. Nilijua tu. Hiyo nilikuwa nakujaribu. Mliooa wote mna roho mbaya, mna fitina. Nakula kwa mantilie.
Na usipoangalia sasa utatafuta pa kulala, kwa sababu humu ndani mimi natakiwa nikae mimi na mke wangu ili ni enjoy ndoa yangu sasa.